Tunarejea kisa cha yule bwana ambaye amekaa na vijana, tupo pamoja. Basi yule bwana wakatokea vijana pale, unajua kwenye vijana kuna mambo mengi. Kijana mmoja akaja akasema, anaambia vijana wenziwe, atoweza kuichukua shilingi 10,000 hii kwa kutumia sehemu ya katikati baina ya makalio yake mawili, akaichukua naweka kwenye mchanga hapa na isimamisha, akaibana pap, akaichukua bila ya nguo yake huyo huyo yake. Oh. Mzee aliona vijana na nenda we, nenda we, mimi ile siache. Ambia nyie vijana nini nyie? Mie pamoja na kwamba ndo mnaniona mzee, leo hapa naichukua hii. Mzee alizipapatua nguo, ujahili umemshika. Kazipapatua nguo, kamwambia zikamate hizo. Kampa kijana kazikamata. Mzee akainyatia shilingi 10,000 imewekwa kwenye duta la mchanga, ikawekwa pale, ikasimamishwa hivi. Basi mzee alikwenda taratibu, akenda akaibaka hivi kama nzi alokamata, kama paka alokamata nzi. Ta akaibana hivi, yuko utupu, hana nguo hata moja. Akaichukua akaondoka nayo, ikaibana hivi. Tena anakwenda anasema, mtaniweza wapi mimi? Na huwezekani kweli. Hatari kweli kweli, imani watu zima watoka. Sikwambii tena, ndo mwanamme huyu ano akili, arrijalu qawamuna ala nisai. Sikwambii tena mwanamke amuone mtu pengine kenda dukani, maana wanaume ndo walivyo wengine, huenda pale dukani hana kitu volofa, pesa yenyewe pengine za watu, na kashamwona mwanamke pale, atakwenda funua pochi hivi ili amrushe roho. Alo, kitu kiasi gani? Kitu fulani, nipe hicho, nipe na hicho, huku anamtizama yule mwanamke, na mwanamke naye jicho lote liko kwenye pesa, anaona nitazipata zile, nitazipata zile. Kumbe mitapeli kama hii haipo. Wanaume matapeli. Muda umefika inshallah. Kwa hivyo tutaweka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutaweka balance, mabano. Inshallah kisa hichi tutakuja kitoa safari ijayo, au tukimaliza leo inshallah. Waumini, tumalize biidhnillah, Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Basi Bwana Hasan Basri akasema, nilikuwa na siri ya mambo manne. Kaa kwa vizuri ndugu yangu, unosema mimi nataka kuisherekea sherehe ya Idi, nataka kusherekea sherehe ya Idi, na ukijiona umeisherekea Idi vibaya, jua na ufungaji wako ulikuwa mbaya, hukufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kuna watu wamejitahidi mwezi mzima, wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, walevi wakaacha ulevi, wazinifu wakaacha uzinifu, na washirikina vile vile wakajidai kuogopa, nao hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu baadhi yao. Lakini siku hii moja tu anayorudi Ibilisi maluni laanatullah, kwa kuachiwa kwake tu, basi moja kwa moja anakuja wanyakua watu wake, anawachukua, anawaiba watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ataharibu hapo idi yake